Samia Kangwala, Samia Kinana, Chama chetu cha Mapinduzi chajenga nchi. Chama chetu cha Mapinduzi chajenga.
Ndugu zangu, tumekutana hapa kwa ajili ya uchaguzi, zoezi ambalo tulilianza saa 6 tumelihitimisha. Tunakutana sasa kwa ajili ya kutangaza matokeo, lakini la kwanza ni washukuru kwa namna ambavyo tumekuwa na utulivu wakati wote wa kusubiria zoezi hili lifanyike. Chama chetu kinazidi kuwa imara na kuimarisha umoja, kama ambavyo kila mmoja amekuja hapa akazungumza. Pengine tapata neno la kuzungumza kule mwishoni wakati wa kutoa shukrani, lakini naomba niwapongeze sana kwa hayo yote ambayo ni mema. Matarajio yetu ya wajumbe wa CCM wa mkutano mkuu wa mkoa kwa mujibu wa katiba ya chama ni wajumbe 1001. Ndio kwa matarajio kwamba wote wangekuja 1001, lakini wajumbe waliohudhuria kwenye mkutano huu tulioko sisi wote ambao tumehakikiana toka ngazi ya kata, wilaya na mkoa ni wajumbe 907 ambao wameshiriki mkutano huu na wamepiga kura. Wajumbe 94 hawakuhudhuria mkutano huu kwa sababu mbalimbali zenye udhuru na zisizo na udhuru. Kamati kuu na halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi iliteua wagombea wanne. Baada ya kila mgombea kujua kwamba boksi hili lina kura 907, sasa tukasema tunaanza kuzitali: Mtaka, Mongela, Mamuya, Matoroka, kwa kila mmoja akawa na za kwake, akijua kwamba humu ndani kuna 907. Sasa kura zilizopigwa ni 907. Kura moja imeharibika. Matokeo, ndugu Edina Israeli Kivuyo amepata kura 10. Ndugu Edina Israeli Kivuyo amepata kura 10. Ndugu Solomon Olesendeka Kivuyo amepata kura 59. Dr. Dacho Pallangyo amepata kura 374. Ndugu Roy Thomas Sabaya amepata kura 463. Nikiwa kama msimamizi mkuu kwa mamlaka niliyopewa na miongozo ya Chama cha Mapinduzi, ninamtangaza ndugu Roy Thomas Sabaya kuwa ndiye ambaye wanachama wa CCM, wajumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha, wamemchagua kuwa mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Arusha.
Ni lazima tuchambue kero ambazo zipo zishughulikiwe kiaina, tupatane, tuelewane, tuzungumze lugha moja, chama pamoja na serikali tuende kwa wakati mmoja. Na tukishatafuta hizo kero tukazifahamu kwa ngazi zote. Mlezi wetu wa mkoa sidhani amesema kwenye wilaya yetu ya Arumeru, mlezi amesema tunaondoka sisi wa mkoani tunaenda kwenye kata, wale wa wilayani wanaenda kwenye matawi, wa matawi wanaenda kwenye mashina. Ndivyo alivyoagiza, na maagizo ya wajumbe wa kamati kuu ndio utekelezaji. Sitegemei kwamba kuna atakayekwamisha. Tusikwamishane, kila mtu ana namna yake ya kufanya.
Tusikwamishane, tunachotaka ni kushika dola, na kushika dola sio utani, sio ubabaishaji wa maneno. Hapana, tunahitaji kutatua matatizo ya wananchi. Tutamwomba mkuu wetu wa mkoa, tutaomba wakuu wa wilaya, tutaomba wenyeviti wa kansa serikali zile, tutaomba sana wabunge wetu, tusaidiane kutusaidia chama, tuwasaidie ninyi kuwepo serikalini daima dumu tunapoingia kwenye uchaguzi. Sasa tuanze kurasa mpya, tuende mbele ili tupate ushindi, tuanze mradi wa kushinda uchaguzi. Naomba nirudie kuwashukuru sana, nikushukuru sana na mkuu wetu wa mkoa kwa utulivu na usalama ndani ya mkoa huu, na kwa namna ninavyokufahamu ni mpenzi wa chama chetu na watu wote wamekiri hapa. Tunakuomba fungua milango yetu sisi sasa. Kama tulikuwa tunaenda taratibu kidogo hivi, sasa tutapiga hatua kidogo hivi, tutakimbia kidogo ili tupate uchaguzi. Na wewe na waheshimiwa makada wa wilaya, wakuu wetu wa wilaya, mjue hilo na ninyi huko huko. Tukitaka kukimbia huko mawilayani na waheshimiwa wabunge, hebu ruhusini tukimbie wote au kendeni wote tukimbie, kwa sababu hakutakuwepo na namna. Mimi sitanung'unika, nataka tufanye kazi ya chama tuliopewa leo.